Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambayo inamuonesha Kajala Masanja akiwa yupo sehemu anapima kuhusiana na ngozi yake. Anapima kuhusiana na ngozi yake, maendeleo, kama kuna kitu ambacho labda anahitajika kurekebisha, kukifanyia marekebisho, kukifanyia nini na nini. Yani kiujumla ni ngozi. Ameenda kucheki ngozi yake, mfumo wa ngozi wake iko uko vizuri au kuna shida sehemu. Sasa katika kuna video bwana hapa sasa akiwa anapima na nini, watu bwana sasa wamekuja na kuanza kujiuliza kwamba bwana hapo anafanya nini? Sasa kwenye comment section I say wabongo wanachekesha kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwapitishe wana 2gether waweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea huku. So huyu hapa amepost hiyo video alafu anakuja kusema kwamba angalia mpaka mwisho jamani, mje mtoe mishipa ya akili. Mje mtoe mishipa ya akili sasa au ya ufahamu. Wanaojua kaenda kufanya nini jamani Kajala Masanja, hebu niambieni. Huyu akaja akasema kaenda kucheki red eyes. Huyu akaja akasema anafanya skin analysis, kujua hali ya ngozi yake ya usoni. Kifaa hicho kinaitwa the skin analyzer system. Ni kifaa kinachotoa majibu haraka zaidi kuhusiana na ngozi ifanyiwe huduma gani ili ikae sawa. Yakaja akasema okay, asante kwa sababu kwamba wewe sio wa mchongo kweli. Kwamba wewe sio daktari wa mchongo. Okay. Yakaja akasema kwamba hapana, kwa sababu kwamba very true doctor. Kwa sababu kwamba huku tunapokaa ni bei rahisi sana, ni shilingi 8,000 tu ya Kitanzania na ziko kwa malls, kwenye pharmacy, so sio kitu cha ajabu sana. Akaja akasema kwamba so nijuze kama unafahamu Arusha inapatikana wapi hiyo huduma. Akaja akasema kwamba 8,000 au 80,000, hebu nieleweshe vizuri. Akaja akasema kwamba kupimwa akili kama anazo, ameenda kupimwa akili kama anazo. Akaja akasema du, ila watu ya so funny. Kwa sababu kwamba mimi siwezi masuala ya kuchezea uso wangu na kutumbukiza sura yangu humo. Anasema kwamba ikiwashwa halafu ikagoma kutoka je? Anasema hapana ise, siwezi kujitia ulemavu wa uso kwa kujitakia. Akaja akasema huo ni urembo dada. Huo ni urembo dada. Mwingine pia akaja akasema kwamba akaenda kumtoa Harmonize kwenye ubongo maskini. Akaja akasema dai, ila wewe watu ni wajinga sana. Kwa sababu kwamba yani hapo kitaalamu inaitwa skin radiation ambayo ikiweka uso kwenye hiyo mashine inakuwa jamani. Au mwingine pia akaja akasema kwamba radiation inasoma mwili mzima. Au mwingine pia akaja akasema kwamba kaenda kuchonga komwe, wewe huone maelekezo ya dokta hapo. Au mwingine pia akaja akasema kwamba bibi anakwenda kuondoa maumivu ya uzee usoni. Kwamba dada ameenda kuondoa mauvimbe ya uzee usoni. Kwa sababu kwamba kaenda kupima ngozi ya uso. Yakaja akasema hiyo mashine ni kupima kama ana madeni au la, inaitwa machine of kibubu here. Yakaja akasema pia kwamba anataka kurudi sweet kama ana miaka 16. Kwa sababu kwamba sasa yeye mwenyewe haujui kina kuwasha nini. Anasema kitulize bwana. Anasema badala umuulize mwenyewe ameenda kufanya nini, unatuuliza sisi. Yakaja akasema kiukweli kabisa huyo ni mbea, lakini hajui vitu vingi sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba matajiri bwana, kwa sababu kwamba mimi sielewagi, ngoja tu nisome comment za waja. Yakaja akasema kwamba nasoma comment jamani, kwa sababu kwamba haka kazuu kana akili zake za kipekee. Anasema kwamba umekoswa vya kuposti. Okay. Yakaja akasema viongozi, hebu wekeni comment zenu hapa, kwa sababu kwamba urembo ni gharama sana jamani. Urembo ni gharama sana jamani. By the way, of course, urembo mpaka mtu kuja kumuona kwamba bwana huyo ni mrembo, basi jua kuna gharama ambazo anazipitia. Urembo waga hauji kirahisi. Yakaja akasema ina deal na skin hiyo. Yakaja akasema wajuaji mtuambie, kwa sababu kwamba hamwezi mkaona kwenye shelf kuna vipodozi hapo.
anachonga nyusi. Mwingine pia akaja akasema kaenda kutoa mikunjo ya sura, kwa sababu kwamba jamaa anajikuta dokta na miwani yake si mchezo. Yeye akaja akasema hataki uzee. Yeye akaja akasema umbea koma mie, umenishinda iseo. Kupenda sana starehe inatumia kwamba kupenda sana starehe inatuma anakwenda kuteseka, hivyo kutengeneza sura tena. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasoma comment kwanza. Akaja akasema pia kwamba kupenda sana starehe, amerudia comment huyo. Akaja akasema kaenda kupunguza uzee ili tarehe 18 akaalikwa aende akiwa binti. By the way, tarehe 18 wamealikwa watu wengi sana, kina Paula Faima. Hapo ndipo ambapo kisanga kinaanzia. Kwamba Paula na Faima wamealikwa wote tarehe 18. Kajala Masanja pia kaalikwa tarehe 18. Sasa itakuwaje? Nadhani kila mmoja atapambana, hasa Paula pamoja na Faima watapambana ili kila mmoja atoke mshindi, kwamba nani kamshinda mwenzake. Unaona bwana. Sasa hapo unaweza kukuta Paula yuko anawaza hivi Faima atatoka na gauni gani? Faima anasema sijui niende, sijui nisiende. Kama naenda manake natakiwa niende na gauni gani? So manake kila mmoja anaongea lake. Lakini yote na yote tarehe 18 kitanuka pale. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu bibi anahangaika kweli kweli, hataki kukubali kama kashazeka. Akaja akasema du, mama anashindana na uzee. Akaja akasema jamani, hapana jamani, du, sio kwa hizi comment. Eti mama anashindana na uzee, hataki kuzeka, hataki kukubali kuwa bwana age go, age imeenda. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado huja subscribe, fanya ku subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.